E bwana, mambo yanazidi kuwa fire, mambo yanazidi kuwa moto sana kupitia Instagram, na hii yote ni baada ya shindano lililoanza mwanzoni kabisa mwa wiki hili. Of course sasa hivi kama unajua vizuri ni mwezi Novemba, umebaki mwezi mmoja tu kuweza kumaliza mwaka 2021 kuelekea 2022. Sasa kila mwisho wa mwaka kuna mashindano mbalimbali huwa yanatokea moja kwa moja kupitia Instagram kushindanisha nani ni bora zaidi ya mwingine. Sasa leo hii tuna washindani wawili, kuna Tanasha Donna na kuna Zari the Boss Lady. Hawa wote walishawahi kuwa na historia ya kutoka na Diamond Platnumz. Zari the Boss Lady alianza naye mwaka 2015 mpaka 2018 na Tanasha Donna akapokea usukani kutoka mwaka 2018 mwishoni mpaka mwaka 2020, ndipo ambapo Diamond Platnumz na Tanasha Donna wakaachana. Sasa msanii Diamond Platnumz anasifika sana kudate na wanawake warembo. Wote aliodate nao ni wanawake warembo wenye rangi nzuri kabisa. Kuna sifa mbalimbali ambazo Diamond Platnumz huwa anaziangalia kwa wanawake, lakini leo kuna sifa ambazo mashabiki wanazitoa kati ya Tanasha Donna lakini pia Zari the Boss Lady. Nani mzuri kati ya Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady? Of course kuna vipengele vitatu ambavyo watu wanazingatia, kuna vigezo vitatu ambavyo watu wanazingatia katika kuhakikisha wanachagua nani ni mshindi. Cha kwanza kabisa wanaanza na sura. Leo hii wameuliza nani mzuri kati ya Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady, ukianza kwa kigezo cha sura. Kura nyingi sana wanasema ukianza na kigezo cha sura basi Tanasha Donna anashinda, kwa sababu kura nyingi sana zimemdondokea Tanasha Donna. Wanasema Tanasha Donna kisura tu ana sura nzuri zaidi kuliko ya Zari the Boss Lady. Hiyo ndio jambo la kwanza kabisa ambalo watu wanazingatia. Lakini unakuja kipengele cha pili au kigezo cha pili ambacho ni umbo. Of course kwenye umbo Zari the Boss Lady ameshika namba moja, kwamba Zari ndiye ambaye amepokea kura nyingi sana kwa nani mwenye umbo zaidi kati ya Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady. Kama unakumbuka vizuri, Tanasha Donna alipoanza mahusiano na Diamond Platnumz, watu wengi sana walikuwa wanamcheka umbo lake na kusema kwamba lipo kama flat screen. Hii ndo jambo ambalo watu walikuwa wanasema Diamond Platnumz hakuwa makini pale ambapo anamchagua Tanasha Donna kwa kigezo cha umbo, kwa sababu umbo lake lilikuwa ni umbo la kawaida sana na watu waliliongelea sana mtandaoni kipindi kile. Lakini kwa upande wa Zari, umbo lake ni zuri, ana shape nzuri kabisa, miguu yake ndiyo ambayo imempa credit sana. Zari anasifiwa sana kuwa na miguu mizuri. Hizo ndio sifa mbalimbali ambazo Zari ameshinda kutokana na ishu nzima ya umbo. Lakini watu wanasema ni nani anafaa kuwa wife material? Wife material ni nani kati ya Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady? Hili jambo kidogo limekuwa na utata, watu wengi sana wamempigia kura Zari the Boss Lady, lakini pia kuna wengine wamempigia kura Tanasha Donna. Basi moja kwa moja naanza na sifa ambazo Zari amezipokea kuhusiana na issue nzima ya wife material. Ni nani anapaswa kuwa mke wa Diamond Platnumz au ni nani ana sifa nzuri kabisa za kuwa mke? Zari the Boss Lady ameshinda kwa sababu jambo la kwanza kabisa, kama unakumbuka vizuri, Zari anasifiwa vizuri kabisa kwenye upande wa jikoni. Wanasema Zari akiingia jikoni basi anaweza kukupikia chakula kizuri, lakini pia Zari ni msafi kweli kweli. Hizo ndio sifa ambazo Zari amepokea, na familia nzima ya Diamond Platnumz mara kwa mara inasema katika wanawake wote basi Zari ilipaswa awe mwanamke wa Diamond Platnumz kwa sababu analea watoto wake vizuri, ni smart, ni mtu ambaye anapenda watu, ni mtu ambaye anapenda wageni, ni mtu fani sana. Na kama unakumbuka vizuri, Zari alipokuja Tanzania, alivyokuja mwezi wa 4, alivyokuja Tanzania, Zari the Boss Lady alipendwa sana pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, jinsi ambavyo alikuwa anaishi na walinzi wa Diamond Platnumz, wadada wa kazi, wasaidizi mbalimbali pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, watu wakasema Zari ni mwanamke mwenye upendo kweli kweli. Kwa hiyo Zari hapo anashika kidedea, anashika nambari ya kwanza kabisa na kusema kweli ana deserve kuwa wife material.
Kwa upande wa Tanasha Donna wanasema kwamba Tanasha ni mtu mzuri, hana mambo mengi sana katika ndoa, lakini hawajajua kama ni mchapakazi, kama ni msafi, vitu kama hivyo ndivyo ambavyo hawajajua watu wengi, lakini wanasema kiutulivu tu angefaa kuwa wife material, lakini vitu vingine hawajamjua kiundani zaidi Tanasha Donna. Hilo ndio jambo ambalo watu wameshindanisha siku ya leo kati ya Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady, lakini kura nyingi sana siku ya leo zinaonekana kumdondokea Zari the Boss Lady. Ndio maana nimekuletea hapa uthibitishe kama ni kweli unahisi Zari the Boss Lady ana deserve kuwa mwanamke mwenye sifa nzuri, mwanamke bora kati ya Tanasha Donna na yeye ndiye ameibuka mshindi. Unahisi ana deserve au unahisi Tanasha Donna ana deserve? Basi hapo chini ni kuombe moja kwa moja uweze ukatoa komenti yako yote kuhusiana na issue nzima na mchakato mzima wa Zari the Boss Lady na Tanasha Donna. Ni nani mzuri, ni nani bora zaidi ya mwenzake? Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori za kila siku. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Asante.
Touch of Star.